They just say the accountant.
Ah, kuna pesa hii na hii tumeingiza kwenye akaunti zenu kwa sababu ilikuwa haki yenu.
There is this and this money. You have been given your accounts. It was your right.
Hata ukumbuki sana ilikuwa haki yetu kuhusu nini.
You didn't remember when was it.
Kwa hiyo hiyo hela labda milioni 5, labda milioni 20, hukumbuki kuwaza habari ya kazi ya Mungu.
Maybe 5 million. Maybe 20 million. You don't remember the work of God.
Hata zaka yake hutoi.
You don't even give the tithe.
Mungu unamheshimu kweli?
Do you really honor God?
Hapana,
Mm-mm.
hapana, tusidanganyane.
You don't honor him. Let's not deceive one another.
Hebu tuangalie Wakorinto wa pili
Let's read 2 Corinthians.
sura ya 8.
2 Corinthians in chapter 8.
Wakorinto wa pili sura ya 8.
2 Corinthians, that is chapter 8.
Biblia inasemaje?
What does the Bible say here?
Wakorinto wa pili sura ya 8.
2 Corinthians and chapter 8.
Wakorinto wa pili
2 Corinthians
sura ya 8.
and chapter 8.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hebu tusome tu kuanzia mstari wa kwanza.
Let's read from the first verse.
Hebu asome mtafsiri wangu kwa Kiswahili.
Okay. Wakorinto wa pili sura ya 8 kuanzia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliowaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana na washuhuda.
Maana yake ni hii kwamba walikuwa maskini, walikuwa wahitaji, lakini walichotoa kilikuwa kikubwa.
This is what it means. They were poor. They were needy. What they give was really big.
Sasa utoaji wao ule ukaonekana ni utajiri ukilinganishwa na uwezo wao.
Now that kind of giving, it was counted to be wealthiness. Compared to their abilities, they have given more.
Wametoa sana. Kama yule mwanamke aliyekuwa na senti 2, hiyo ndio ilikuwa pesa yake ya mwisho.
Like the one who had only 2 cents. It was her last money.
Ilikuwa ni zaidi ya aliyetoa laki wakati nyumbani kuna mamilioni.
More than one gave 100,000. At home they had millions.
Ni zaidi ya aliyetoa 10,000 wakati nyumbani kuna mamilioni.
The one who gave 10,000. At home they have millions.
Yeye alitoa senti 2, ikaonekana ni kubwa.
She only gave 2 cents. It was counted to be huge.
Sasa watu siku za leo ukiwaambia matoleo watasema mbona Yesu hakuwa anapenda pesa kama wahubiri wa leo?
People of these days, when you say about offering, Jesus not love money how you love it.
Kana kwamba hizo pesa huwa ni za watu, za wahubiri.
Like the money was just for the preachers.
Hizo ni za Mungu.
It is for God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kila kanisa na utaratibu wake, namna tu ya kuwapa walio madhabahuni vya madhabahuni.
Every church has their own timetable to give on an altar
Lakini hiyo sadaka unayotoa sio yote inakuja kwangu.
the offering that you give, it's not all comes to me.
Ni lazima uelewe pia, kwa sababu kila sadaka tunayokuambia kutoa, hata mimi mwenyewe pia natoa.
Understand this too. Every offering has been told to give, even myself, I give.
Tunamtolea Mungu.
We give unto God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa ni kwa ajili yako mbele za Mungu.
It is for you before God.
Usiwe unadhani tunavyotoa sadaka tunatoa mchango ili mchungaji ale.
I don't think when we give our offering, we are contributing so the pastor can eat.
Hapana, kwa sababu ukifikiria ni mchango utawaza tumekuja wangapi?
Mm-mm. When you think it's a contribution, you say, how many have we arrived here?
Mchungaji kwa wiki anaweza akatumia ngapi?
How much can the pastor use?
Calculation za haraka unapiga kichwani.
You calculate in your head.
Mimi nafikiri nikitoa 1,000 inatosha.
If I give 1,000, it's just enough.
Kwa sababu wote hawa wakitoa wengine watatoa 500.
When all these, they give 500 shillings.
Budget ya wiki ya mchungaji imetosha.
A budget of the pastor for a week, it is enough.
Imetosha.
It is enough.
Hapana.
Mm-mm.
Unapoteza maana ya matoleo.
You're losing the meaning of offering.
Matoleo ni maisha yako mbele za Mungu.
Offering is your life before God.
Alifanya hivyo Kaini.
Cain did that.
Unaona mambo yaliyomtokea.
You see what happened to him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tena mchungaji alikuwa ni baba yao mzazi.
A pastor was their own father.
Baba mwenyewe alitoa.
The father himself gave.
Maana walikuwa wanatoa kwa Mungu.
They were giving to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu akambariki Abeli mpaka Kaini akaanza kuona wivu.
God blessed Abel. And Cain was now jealous.
Usifikiri Kaini aliona wivu tu kwa namna sadaka ilivyokuwa.
Maybe the way the sacrifice was.
Kwani mambo ya kanisani yana nini?
Does he not think of the Church.
Hata tukija kanisani hapa wewe ukajaa sana roho, mambo gani yakatokea ya humu kanisani tu, tusione matokeo kule nyumbani, hatuwezi kuona wivu.
When you come and being filled in the spirit, many things happen to you. Here in church, you don't see there at home. We can't be jealous of you.
Tunaona wivu kama tunajua ulikuwa huna nyumba, sasa umefyatua nyumba ya milioni 500.
You tend to be jealous if we surely know you did not have a house. Now you have a mansion of 500 million.
Ulikuwa huna nyumba, umefyatua nyumba ya bilioni 2.
You did not have a house. You have a house of 2 billion.
Tutaanza kuona wivu.
Now we'll be jealous about you.
Ulikuwa unapanda daladala, sasa unaendesha BMW, sasa unaendesha Range Rover, umenunua brand new, umenunua brand new Toyota Land Cruiser, milioni 500 umezitoa, 0 kilomita.
You used to come on Daladala. You are driving your own BMW. You are driving your own Range Rover. It's a brand new car. A brand new Toyota Land Cruiser. 500 M you have given for the car. 0 kilometers.
Watu wanajua ulivyokuwa, wanaokufahamu hapo ndipo watakuwa wanaona wivu.
People knew how you were before. For those who know you, they'll be now jealous about you.
Kwa hiyo Kaini aliona wivu kwa Abeli, sio kwa mambo ya madhabahuni.
Cain not just about Abel, not things in the altar.
Maana mambo ya madhabahuni kwa mtu wa mwilini hayawezi kuvuta wivu.
Things in the altar and a flesh man, they can't bother him.
Yalikuwa ni mambo ya waziwazi.
There were open things.
Maisha ya Habili yalibadilika kwa maana Mungu alimpa upendeleo.
The life of Abel, they changed because God favored him.
Come on, unaelewa? Punga mkono wako. Sasa usifikiri swala la kipindi cha madhabahuni tuko mbele za Bwana kutoa ni jambo la mchezo.
Here in the altar, if you're going to give, it is something you can joke around with.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yaani mimi huwa ninawaonea wivu sana wengine wenu wanakuwa hawafanyi tunayoyaelekeza, wanadhani ni mambo ya mchezo, wanadhani ni mambo ya kawaida, wanaichukulia sadaka madhabahuni ni kitu cha kawaida, kumbe hawajui ni jambo la kufa na kupona
I always have jealous upon you, my friend. Some of you, to say that they're not doing what you're directing them to do. They think they're just playing full things. They think they're just normal things. It's like a normal thing. Not knowing it's a death or life situation.
kabisa.
Surely,
Kwanza mnavyokataa kutoa dhabihu, mnafanya uwepo wa Mungu kwenye ibada upungue.
when you deny to give your sacrifice, the presence of God in the service to just reduce.
Utakavyoendelea kutoa dhabihu zako vizuri, uwepo wa Mungu utakuwa ni kugusa tu kama kibiriti, moto unawaka, kwa sababu tunafanya uwepo kupitia dhabihu zako.
When you give your sacrifice well, burns will just be very snappy. Fire will be there. Because you're making the presence through your sacrifice.
Endapo kanisa tutakuwa kwenye maombi mara kwa mara, mtu mmoja mmoja na kwa pamoja, hiyo ni dhabihu mbele za Mungu.
When the church will be in prayer time and time again, by one person and by together, sacrifice before God, when in fasting, time and time again, it's sacrifice before God.
Tukawa kwenye mifungo mara kwa mara, hiyo ni dhabihu mbele za Mungu. Lazima uwepo wa Mungu katika maisha yetu utakuwa wa ajabu.
The presence of God in our lives will be amazing.
Napenda nikueleze ukweli,
I just want to tell you something very honest.
huwezi ukalingana na anayeomba kila wakati.
You can't be compared with the person who is praying every time.
Wewe una maombi ya msimu,
You have just a season of kind of prayer.
huwezi ukafanana na yule anayeomba kila siku.
Be the one who's consistent in prayer
Wewe una matoleo mpaka uambiwe maneno, ubembelezwe, utishwe tishwe na manabii ndio utoe sadaka.
until the words are spoken to you. To be just pampered, to be scared by prophets. That's when you can give your sacrifice.
Ndio maana sadaka yako haizai, maana haitokani na imani wala haitokani na upendo kwa Bwana.
Your sacrifice does not bear fruits. It does not come from faith or love for God.
Sasa vile nilivyokuwa nasema mfano, mtu umepata milioni 20 kazini kwako au kwenye biashara zako, au ndugu yako tu ameamua kukwambia chukua hiyo, na unasumbuka sumbuka.
I was giving that example. You got maybe 20 million. It's your work on your business. Your relative will say, take this money. I see you troubling yourself.
Yaani ulokole wako huu nakuhurumia sana.
I am pitying your salvation.
Wewe unamwambia asante, lakini unajua ni Mungu kamfanya alivyo, moyo wake huyo alivyo.
You say thank you. You know it's God made him give you. How his heart is.
Lazima ni Mungu kamfanya.
It is God has made him give.
Sasa usiishie kwenye matumizi yako tu.
Don't end just in expenditure, my friend.
Kabla ya mambo yote kumbuka ufalme, kwa maana yeye ni wa kwanza katika maisha yako.
Before anything, remember the kingdom. He is the first in your life.
Hivyo ndivyo unavyoonyesha kumheshimu.
That's how you show that you honor him.
Angalia Wakorinto anavyosema.
Let's see how Corinthians says here.
Tulikuwa mstari wa 3.
Yes.
Hebu tusome mstari wa 3.
Biblia inasema, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
Kwa hiari. Haipaswi iwe kwa kudanganywa danganywa.
Not by being deceived.
Haifai iwe kwa manipulation.
Not by manipulation.
Kudanganywa danganywa, kufanyiwa, ingie hisia ya kutoa.
Manipulation can have the emotion of giving.
Iwe kwa hiari yako mwenyewe, sio kama mtu anayetongozwa, ni kwa hiari yako, not as you are being seduced.
It should be willingly. Like somebody who is being approached. It's by your own willing. It's not sio kama unavyotongozwa.
It shall be by your own will.
Ni lazima iwe kwa kupenda kwako.
Ehe, endelea.
Mstari wa 4. Wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu.
Ehe.
Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu.
Umeona wana wa Mungu, huu mstari hapa unakusuta na unanisuta mimi, unavyotoa mbele za Bwana.
You see now, beloved, this verse is just telling you, me too, how you give before God.
Sadaka yako haina maana,
Your sacrifice has no meaning.
sifa zako hazina maana, maombi yako hayana maana kama hujajitoa kwake kwanza.
Your praise too has no meaning. Your prayer has no meaning if you have not given yourself to Him first.
Ndio maana maandiko yamesema ikiwa umemkosea mwenzako, maana yake uhusiano wako na Mungu hauko vizuri.
The scripture say, if you have annoyed your neighbor, your relationship with God is not okay.
Usitoe sadaka kwanza, katengeneze mambo yako na huyo mtu.
Don't give your offering. Go and remend your things first.
Ukishamaliza kutengeneza, njoo utoe sadaka.
After you're done mending your things, come back and give your offering.
Ni lazima ujitoe kwa Mungu kwanza,
You must give yourself to God first.
alafu pia ujitoe kwa watumishi wa Mungu pia.
Give yourself to the saints too.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hujawahi kusikia watu wengine wanasema sitoi sadaka yangu pale
Have you not had other people? They say, I'm not giving my sacrifice there
kwa sababu atakula mchungaji, alafu mimi mchungaji mwenyewe simwamini.
because the pastor is going to eat my money. And I don't believe in that pastor.
Sasa kwa nini unasali hapo?
Why even coming here?
Unajitafutia laana,
You are seeking curse for yourself.
kwa sababu Biblia inasema lazima ujitoe kwanza kwa Mungu, halafu ujitoe na kwa mtumishi kwanza, halafu ndipo utoe sadaka yako.
Because you must give yourself first to God. Then give yourself to the minister of God. Then from there can give your offerings.
Ina maana Mungu umpende na mtumishi wake pia,
It means first love God. Love his servant too.
kwa sababu Biblia imesema mwaminini Mungu, waaminini na watumishi wake manabii.
Because the Bible says, believe in God, believe in his servants, the prophets.
Yote mawili yako sawa.
All these two, they are all together.
Huwezi ukasema unamwamini Mungu ila wachungaji huwaamini,
You can't say you believe in God. You don't believe in pastors.
alafu utakuwa nani? Kawe mchungaji basi na wewe.
Now go and be a pastor of yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unajua wengine wanaongea maneno hawajui uchungaji ni nini.
Others just speak things. They don't know what mean by a pastor.
Wewe ungejaribisha, kama ingekuwa inawezekana kujaribisha afu karudi, ndio ungeelewa.
Can just try it, then you come back. You would understand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwanza hivi mnapokuwa na mchungaji anayewahudumia kwa moyo kila siku, ni jambo la kumshukuru Mungu.
When you have a pastor ministering with heart every day, it's something to thank God about.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakati mimi sio mchungaji, wakati huo wakina Glory bado wadogo, nikiwa chuoni, wanachuo hatuna hela, lakini nilikuwa nanunua kilo za nyama napeleka,
When I was not a pastor, when Glory was still a young girl, we did not have money in the university. I would buy kilos of meat and I take them to her home.
nilikuwa napeleka zaka.
I used to bring my tithe.
Lazima ufanye hivyo, kwa sababu lazima kama umeona kwamba huyu ni mchungaji wako, mwamini, halafu ndivyo unavyomwamini Mungu.
You must do that. That this is your pastor. Believe in them. That's how you also believe God.
Huwezi ukasema unampenda Mungu wakati watu unaowaona kwa macho huwapendi.
You can't say you love God. People you see with your eyes, you don't love them.
Hebu turudi kwenye uhalisia jamani.
Let's come back to the reality, please.
Kwa nini tunapenda maisha ya wokovu ya kinamna ya kimauzauza?
Why? We love a salvation life to be a mystical kind of life.
Hebu turudi kwenye uhalisi.
Please, let's go back to reality.
Unamwamini Mungu?
Do you believe in God?
Niamini na mimi.
I believe in me too.
Yesu alisema pale, hakuwa anasema kwa habari ya yeye alivyokuwa Mungu.
Jesus said. You didn't say when he was God,
Pale alikuwa kama mtumishi mwingine, maana wengine walikuwa hawajui kama yeye ni Mungu.
like another minister. They did not even know if he was God.
Walijua tu ni mtumishi wa Mungu kama watumishi wengine walivyoinuka, kama wakina Elia na kina Yohana.
Just another minister. Like maybe Elijah, like John.
Unamwamini Mungu?
You believe in God?
Niamini na mimi.
Believe in me too.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Siku moja hapa kanisani niliwaambia watu tokeni hapa, tulikuwa bado tunahudumu pale.
One day here in church, I told people just live here. We are in the small church.
Ukitoka hapa leo,
If you live here today,
kama una kiwanja kakizunguke, halafu useme ujengwe kwa jina la Yesu.
if you have a plot, go just and surround it and say, be built in the name of Jesus.
Mama mmoja aliyeelewa alienda kusema,
One mother who understood, she went and spoke on it.
Unajua ushuhuda alioleta?
You know the testimony she brought?
Alisema kaka yake alimtumia pesa akaanza kununua mchanga.
She said her brother sent her money. She began buying the sand.
Lakini wapendwa wengine walijua ni maneno tu ya mhubiri kufanya ibada iwe tamu.
Other beloved, they knew, these are mere words of the pastor. To make the service to be sweet.
Kwa hiyo walienda nyumbani, walikaa tu.
They went home and sat upon the miracles.
Kilichotokea, ukiwa unaelewa hizi kanuni, unaelewa huyu mtu aliyesimama hapa, yeye ni mjumbe tu.
Yes, nothing happened. If you understand these principles, the one who is standing here, he is only somebody who has been sent.
Maneno yake sio yake, ni maneno ya Mungu.
They are not his words, are the words of God.
Maelekezo yake sio yake, ni maelekezo ya Mungu.
They are not his directives. They are God's directives.
Mungu atakuonekania.
God shall surely be seen upon your life.
Kwani wale watu tuliosoma habari zao si walipewa maelekezo na Musa?
Those who have been, we read their news, they were given a directive by Moses.
Haruni mwenyewe akapewa maelekezo na Musa, wakayafuata hayo maelekezo, lakini alikuwa ni maelekezo aliyopokea Musa kwa Mungu.
Aaron himself was given directives by Moses. They were for the instructions Moses received from God.
Nini kilitokea?
What happened?
Wakashangaa Mungu anatokea, na dhabihu yao ikaungua kwa moto.
They saw God appeared and the sacrifice was consumed by fire.
Wasingefuatisha maelekezo ya Musa, Haruni aseme, kwanza mimi ni mkubwa kuliko wewe, kwanza nimesoma kuliko wewe, wakati unazaliwa nilikuona.
They could not follow what Moses said. Aaron could just say, I am your elder brother. I have gone to school more than you. When you were born, I was there.
Wasingeona chochote.
They could not have seen anything.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unaweza ukawa mkubwa kuliko mimi, unaweza ukawa umesoma kuliko mimi, unaweza ukawa na ufahamu wa mambo mengi kuliko mimi, lakini nimepewa neema ya kusimama mbele yako.
You can be greater than me. You're an elite more than me. You have an understanding more than I. But I'm given the grace of standing before you.
Sikiliza.
Just listen.
Na Paulo aliwaambia wale watu, aliwaambia wale watu ya kwamba
Paul told these people. He told those people that
kwa kuwa mliyasikia maneno yetu kana kwamba ni maneno ya Mungu,
because you heard our words, like the words of God,
ndiyo maana mliona ishara hizo.
that's why you saw the signs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hutamwona Mungu kwenye maisha yako bila kumchukua huyo mtumishi
You not see God in your life without taking that servant, like
kwamba anachosema anamwakilisha Mungu.
what he's saying, he is representing God.
Kwa nini wakati mwingine watu wanadhani Mungu anakuwepo siku ibada mgeni yupo?
Why sometimes people, they think God is present when the visitor is here.
Kwa sababu mgeni hawajamzoea.
Because they're not used to the visitor.
Anapokuja na mbwembwe, I was praying and the hand of the Lord is upon me.
When he Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu.
He has said this and this.
Akasema hivi na hivi.
Wanamwamini kama ni Mungu amesema.
They believe that God has spoken.
Ndio maana kutatokea kitu.
Because something will happen.
Lakini mchungaji wao akisema, tunamjua huyu anatudanganya, huyu anatupiga fiksi.
When their pastor says, we know him, he normally deceives us. He's just giving us the fix.
Kwa hiyo hakutatokea kitu.
And nothing surely will happen.
Sio kwa sababu hana neema.
No, because he has no grace.
Na yeye akienda kwingine, na yeye mambo yatatokea.
When he goes somewhere else, things happen.
Sasa tatizo ni nini?
What is the problem?
Sio watumishi, tatizo ni watu wenyewe.
It is the people themselves.
Inawezekana wanabuibui badala ya ubongo.
Maybe they have cobwebs instead of just the right mind.
Lakini mwelewa, unajua tumepewa mtumishi, alikuwa mbele za Bwana, ametupa kitu cha kufanya, nikisikilize.
But the one who understands these things, we are given a servant of God. He was before the Lord. He gave us something to do. Let me listen to it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama unaelewa punga mkono wako.
If you understand me, please wave your hand like this.
Hebu tuendelee na ile Zaburi ya 50, nenda mstari wa 23.
Let's go back to mstari wa 23 wa kitabu cha Zaburi sura ile ya 50. Zaburi 50 mstari wa 23, Biblia inasema.
Anza mstari wa 21.
Kwanza mstari wa 21, Biblia inasema, ndivyo ulivyofanya nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea. 23. Yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. 23. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu.
Kidogo hiyo tafsiri ya Kiswahili ina tofauti kidogo na this text which I'm reading. Hebu nisome, interpret, not reading from there.
Okay.
These things hast thou done,
Haya mambo ninyi mmefanya,
and I kept silence.
nami nilikaa kimya.
You have done some things,
Ndiyo, kuna mambo wewe umeyafanya,
but I kept silence.
ila mimi Mungu nilikaa tu kimya.
Huyo ni Mungu anasema.
That's God speaking.
Thou thoughtest that I was altogether as an one as thyself.
Please repeat.
That thou thoughtest that
Kwamba wewe ukajidhania
I was altogether such an one as thyself.
kwamba mimi nilikuwa sawa sawa kama wewe mwenyewe jinsi ulivyo,
But I will reprove thee
lakini mimi nitakukemea wewe
and set them in order before thine eyes.
na nitakuweka katika mstari mbele za macho yako.
Now consider this,
Sasa embi ya tafakari haya,
ye that forget God,
wewe unayemsahau Mungu,
lest I tear you in pieces,
nisije nikakurarua vipande vipande
and there be none to deliver.
na asipatikane kukomboa katika adhabu hiyo.
Haya maneno ni kama Mungu ananiambia mimi, ni kama Mungu anakuambia wewe.
These words, it's like God is telling me. It's God telling you to.
Yaani kuna mambo umefanya, Mungu akakaa kimya.
There are things you have done. God is just quiet.
Sisi tunadhani akikaa kimya bila adhabu kutujilia, tunadhani tulivyofanya ni sawasawa, lakini Mungu anasema nitakukemea.
We think when he's quiet, without a punishment upon you, we think what we did is just right. But he is saying, I am going to rebuke you.
Hayo mambo uliyoyafanya ulidhani niko pamoja na wewe.
The things you have done, you thought I'm the same level with you.
Mara nyingi ukiambia vitu kama hivyo unadhani tu ni kwenye upande wa mambo ya waziwazi yanahusu dhambi.
Many times when these things are spoken to you, the time of this open things don't think about.
Hapana, inazungumza juu ya mambo haya haya.
No. It's about these things.
Ndiyo maana najuaje haya maneno hayahusiani na dhambi ya kawaida?
They're not about the concern the normal sin.
Amesema mmemsahau Mungu.
He says you have forgotten God.
Ukienda kwenye Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 17, kumsahau Mungu ni pale unapofanikiwa ukasahau kutoa sehemu inayomhusu Mungu.
When you Deuteronomy 8, verse 17, forgetting God, it's when you prosper. You forget to give God's portion.
Hivyo ndivyo kumsahau.
That is forgetting God.
Unavyofaulu masomo yako ukadhani ni akili yako, hutoi dhabihu ya shukurani.
When you pass your exams, you think it is your mind. You don't give your thanksgiving sacrifice.
Unavyoona mazao yako yanakaa vizuri, unadhani ni ujuzi wa kilimo naoujua.
Your crops are well. You think it's an agriculture profession.
Ni kwa sababu na uzoefu.
It's because I'm experienced.
Biashara yangu hii inafanikiwa kwa sababu sisi ni ukoo wa pesa, kwa sababu sisi tuna akili ya biashara.
I'm prospering in business because we are from this clan money. We have this business understanding.
Humpi Mungu utukufu, hapo umemsahau.
You don't give God the glory. That is you forgetting him.
Ndiyo maana yake.
That is the meaning.
Watu wote wapendwa hapa kanisani, Mungu anavyowafanikisha usimsahau kwa kudhani ni nguvu yako mwenyewe.
Beloved, here in church, when God prospers you, don't forget him. Thinking it is your almighty.
Unapodhani ni nguvu yako mwenyewe, maana yake umemsahau.
When you think it's your own might, that is you forgetting God.
Kwani unadhani uliolewa kwa sababu ya uzuri wako?
Maybe I was married because of my beauty.
Kwani unadhani ulipata hiyo kazi kwa sababu ya uwezo wako?
Or you got a job because of your ability.
Mbona wako wengine wana uwezo kuliko wewe?
Others, they have more ability than yours.
Kwani unadhani ulipata hiyo neema ya kuhubiri ama kuimba kwa sababu hakuna wengine?
You got the grace to preach or sing because there are no others.
Au umepewa hiyo nafasi unadhani wengine hawapo wanaweza kufanya vizuri kuliko wewe?
No one else can do what you're doing.
Unapoona namna hiyo, mwambie Mungu asante.
When you see these things, just tell God thank you.
Mwambie Mungu asante.
Tell God thank you.
Kwani wangapi wameumwa ugonjwa ule ule ulioumwa halafu wakafa?
They had the same disease like the one you had, and they died.
Lakini wewe umeumwa ikawa siku moja tu ukapona.
For you, you were sick. Only one day and you healed.
Kwa nini unaliona ni jambo la kawaida?
Why do you think it's a normal thing?
Hutaki kusema asante.
You don't want to say thank you.
Hata ukija kanisani, wapendwa, namshukuru Mungu sana, nilikuwa na uvimbe, Mungu ameniponya.
Even when you come to church, beloved, should I thank God? I had a tumor. God has healed me.
Amen.
Amen.
Unarudi kukaa.
You go back to sit.
Watu wengine wenye akili wakikuangalia wanasema ni kweli alikuwa na uvimbe.
Other people have the right mind. When they look at you, did you really have this tumor?
Hivi unaelewa uvimbe maana yake?
My friend, do you know what a tumor looks like?
Unaelewa kinachofanyika?
Do you know what really happens when you have a tumor?
Nilikuwa na shida ya figo, Mungu ameniponya.
I had an issue in my kidney, but God has healed me.
Hivi unaelewa
My friend, do you understand these things?
kitu kinachotokea?
What really happens?
Mamilioni yanayotolewa kila wiki kwa sababu ya figo.
Millions of money given a week just for that kidney to be well.
Unavyoongea ni kama vile uliambiwa useme, lakini haijatokea.
The way you present the miracle, it's like something fixed that miracle. It did not really happen.
Na hata huonyeshi msisimko hata wakati sifa inaendelea, huonyeshi kwamba kuna jambo Mungu amekutendea.
You don't even show that excitement. When the time praise is leading you, you don't show something God has done for you.
Au wenzangu wa msomi Biblia, unakumbuka wana wa Israeli bahari ya Shamu ilivyogawanyika?
After the Red Sea was divided,
Unafikiri walikuwa wanaimba haleluya,
they were just saying hallelujah like this.
farasi na mpanda farasi wametupwa baharini, oh haleluya.
The horse and the horseman, they are being kept in the sea. Hallelujah.
Unafikiri walikuwa wanaimba hivyo?
Isn't that how the song was being sung?
Walikuwa wanaruka, walikuwa wanacheza, walikuwa wanapiga kayamba.
They were jumping. They were dancing. They were playing the instruments.
Miriam akawaongoza.
Miriam leading the people.
Kwanza wakaimba wimbo wa Musa, baadaye wakaimba wimbo wa Mariam.
They sang the song of Moses. They sang the song of Miriam.
Walikuwa na furaha, wengine waligaragara, wengine waliruka, walisema Bwana ametenda mambo ambayo hatujawahi kuyaona.
They were joyous. They were rolling down. Oh, they were jumping high. The Lord has done it. We have never seen these things.
Jamani, kwenye kumsifu Mungu na kumwabudu, hata hisia zetu zinaandikwa.
In praising and worshiping Him, even our emotions are being written down.
Kama machozi yanawekwa kumbukumbu, unadhani furaha yetu mbele za Mungu baada ya kutendewa Mungu haandiki?
If tears are kept in remembrance bowl, what about our joy before God? After God has done something, doesn't He write?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mimi naomba kwa jina la Bwana, kuanzia leo iwe ni mila yetu, iwe ni mila yako.
I am praying in the name of the Lord. From today, let it be our custom. Let it be your tradition.
Unavyokuwa Mungu amekutendea, njoo mbele za kanisa, toa dhabihu ya shukurani kwa maneno, na siku hiyo kwenye kusifu tujue tu kabisa leo mwenzetu kuna jambo Bwana amemtendea, na sadaka utakayotoa siku hiyo tujue kuna jambo Bwana ametenda.
When God has done something, come in front of the church. Give your thanksgiving sacrifice by words. And the same day in praising. Let us see how today our friend here, something has really happened. The sacrifice you give that day. Let us know God has really done something.
Na usingoje eti mpaka siku utakapokuwa na hela nyingi, kwa sababu shukurani ya jambo lililofanyika Januari haina maana.
Don't wait for the day when you have a lot of money. Thanksgiving already done in January.
Shukurani yake ikitolewa mwezi wa 8 haina maana.
It can be given on August. It has no meaning.
Toa kipindi hicho hicho.
Give the same very time.
Ukubwa wa sadaka unalingana mazingira ulionayo wakati huo huo.
The circumstance that you have at that very same time.
Usidhani nilivyosema 2000 haina maana.
So that has no meaning.
Kama huna siku hiyo, ndio 2000 ndio ulionayo, ni sadaka.
If you don't have that day, that is the only that you have. It's also a sacrifice.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Moyo wako unajua unatoa sawa sawa ama hutoi sawa sawa, kwa sababu kama siku ile alikuwepo Bwana Yesu kwenye kapu, hata sasa huwa anakuwepo kwenye kapu.
Your heart knows you have given according or not accordingly. Because if that day the Lord was there in the basket, even now He's also there.
Ningekuwa nasimama hapa alafu nawashika watu mkono, hapana, wewe ulichotoa hakitoshi, watu wangekwazika.
If I would stand here and I hold people's hands like this, what you have given is not enough. People could be annoyed here.
Lakini sikia, Yesu huwa anafanya hivyo.
Listen, Jesus does that.
Usidhani huwa haangalii, huwa yupo.
Don't think he does not look upon what you give. He is present.
Usi unatoa kikawaida, toa kisivyo kikawaida,
Don't give normal. Give in an extraordinary way so as you can get results which are extraordinary.
ili upate matokeo yasiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo unaona hapo unavyoacha kutoa sadaka ya shukurani, Mungu hapendi, inaonyesha hujamkumbuka.
Now you see here, when you don't give your thanksgiving sacrifice, God is disappointed. It shows you have not remembered him.
Na wale ambao kwenye maombi kuna ahadi tunamwambia akishatenda tusibadilike, tuwe waaminifu.
And for those in prayer, there are promises we have given unto him. After he performs, let's not change. Let us be faithful.
Lakini tuelewe jambo hili lilotajwa kwenye mstari wa 23.
Let's understand what is said in the verse 23.
Whoso offereth praise glorifieth me,
Yeye atoaye sifa ananitukuza mimi.
and to him that ordereth his conversation aright will I shew the salvation of God.
Yeye atengenezaye maisha yake kuwa sawa, nitamwonyesha wokovu wa Mungu.
Inawezekana wakati unaokoka hukuwa unaelewa,
Maybe when you're born again, you don't understand these things.
lakini wakati Mungu anakutendea mambo,
But when time God is doing something for you, start understanding.
anza kuelewa kwamba kuna mambo hapendi Mungu, yaache kwa ajili yake,
There are things God does not like. Forsake them for Him.
yaache kwa ajili yake.
Forsake those things for God.
Kuna kastori,
I know there's this small story.
baba mmoja akaoa mdada mmoja.
One father married one lady.
Yule dada hakuwa anapenda tabia ya huyu kijana.
That lady, she did not like the man of this man.
Nimesema baba ni kijana tu, hakuwa anaipenda tabia ya huyu kijana.
He was just a youth. She did not like the man of this man.
Jioni hapendi kuoga,
In the evening, he never liked to pray.
kwa hiyo anakuwa na harufu ya majasho
I don't want to take shower, so he used to smell sweat.
kila mara. Akawa anaona mke wake hana furaha.
He said, my wife is not happy every now and then.
Kwa nini?
Why?
Yani wewe kwa nini huogi?
Honey, why don't you shower?
Maji nimechemsha.
I have boiled water for you.
Yani sasa, yani hata hivi tunavyolala kitanda kimoja, kwa kweli, yani kwa kweli basi tu nakupenda mume wangu, karibu tu hapa kitandani, lakini hivyo ambavyo hujaoga sipendi.
When we sleep in the same bed, I'm telling you. I love you, my husband. Just welcome to bed. But the way I've not showered, I don't like it.
Kwa nini usioge?
Why don't you just shower?
Kama unachoka basi nikakuogeshe.
If you are tired, I'll go and bath you. It's okay.
Mimi napenda wewe unaoga.
I love it when you shower.
Kwa kuwa alikuwa na akili na namna anavyoambiwa ni kwa heshima, akaamua kuwa anaoga jioni.
Because he had a right mind, the way he was being told, it's in an honoring way. He began taking shower in the evening.
Nitakwenda kumkumbatiaje mke wangu na haya majasho?
How will I hug my wife with this sweat?
Anaoga, anaosha na miguu yake vizuri, na masoksi yale yanayonuka anayaacha huko huko ili baadaye yafuliwe, kwa sababu anataka kumpendezesha mke wake.
He showered and washed his feet very well. And the socks, he leaves them there so later can be washed. He wants to please his beloved wife.
Hivyo ndivyo ilivyo katika uhusiano wetu na Mungu.
It's how even is in God in our relationship.
Unavyoanza kujua wema wake maishani mwako.
Acknowledging his goodness in your life.
Wakati unaokoka inawezekana hukujua kwamba hivyo unavyokuwa unasengenya wenzio, Mungu hapendi.
You did not know this in the beginning. The way you are slandering others, God does not like it.
Unaona moyoni hali fulani, unaona kama kuna kitu kinakuondoka, vile ambavyo unachukia watu, Mungu moyoni anakuwekea kwamba hilo sio sawa.
You see something happening in your heart. It's like something is leaving you. The way you hate people, God is putting, and that is not right.
Ukishaelewa hivyo, badilisha mwenendo wako.
Once you understand that, change your lifestyle.
Unavyobadilisha mwenendo wako kwa vile anavyopenda Mungu, Mungu amesema atakuonyesha wokovu.
When you change your lifestyle to how God likes it, God has said, He shall show you his salvation.
Narudia tena, kumbuka kuomba, kumbuka kufunga, kumbuka kusifu na kuabudu kwa bidii, kumbuka kutoa matoleo.
I am repeating this again. Remember to pray. Remember to fast. Remember to pray and worship diligently. Remember to give your offerings.
Matoleo haya, namba 1, malimbuko.
These offerings, the first fruits.
Namba 2, andika malimbuko.
Just write, write, write.
Namba 2, zaka.
Second tithe.
Usiache kutoa zaka.
Do not stop giving your tithe.
Zaka haimaanishi ni tajiri.
It does not mean you're rich.
Hata mwenye mapato madogo, hata kama utaleta shilingi 100, lakini hiyo ndio zaka yako, ilete.
Even though you're receiving just little. If you give 100 shillings, that is your tithe. Just bring it.
Kuna mbegu ya imani kama tuliotoa Jumapili iliyopita.
There is a seed of faith. The one we gave last Sunday.
Kuna wengine hamkuwepo, sasa leo upo.
Others, you are not here. Today you're here.
Usiache kutoa.
Do not forsake to give.
Tulikuwa kwenye maombi na tukawa tumekubaliana kutoa mbegu ya imani kwa ajili ya mbingu ziwe wazi juu yetu, ili miradi yetu ifanikiwe, ili huduma zetu zifanikiwe, ili familia zetu ziwe katika mvua za baraka za Bwana.
We were in prayers and we agreed together to give the seed of faith for heavens to be open before us. Our projects prosper. Our ministry prosper. Our family to be in the reign of God. Blessing.
Tunatoa hiyo dhabihu ya sio shukurani. Wengine kwenye bahasha zenu mlikuwa mnaandika shukurani.
You write thanksgiving.
Hii ni dhabihu ya mbegu, ni mbegu kwa ajili ya mbingu kufunguka.
It's a seed. Faith seed for open heavens.
Shukurani utaitoa siku ukiona Mungu amekutendea,
Even God has done something for you.
kwa sababu hatushukuru kwa kuwa tumeweza kufunga.
You don't thanksgiving because you have managed to fast.
Kufunga sio lengo letu.
Fasting is not our purpose.
Lengo letu ni yale matokeo yatakayotokea.
What is done after our fasting?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata ukifunga siku 40, huo sio ushuhuda.
Even if you fast for 40 days, that's not a testimony.
Ushuhuda ni kile kilichotokea baada ya kufunga siku 40.
What was done after fasting?
Kwa sababu lengo alikuwa kufunga.
The purpose is not you to fast.
Lengo alikuwa ni matokeo.
The results after fast.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo usitoe sadaka ya shukurani kwa kuwa umeweza kufunga siku 29.
Don't give a thanksgiving offering because you're able to fast for 29 days.
Unatoa sadaka ya shukurani kwa yale ambayo Mungu ameyatenda kwenye hayo maombi.
You give a thanksgiving offering to what God has done in that prayer.
Lakini kabla unatoa sadaka ya mbegu, unaamini kwamba madam dunia bado ipo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma.
But before, you give your sacrifice, a seed. You believe as long as the land is here, the times to sow and harvest will never cease.
Na amesema yeye Mungu humpa mwenye kupanda mbegu, na yeye ndiye anayezizidisha, ili huyo aliyepanda awe tajiri katika mambo yote, kama Isaka aliyepanda moja akavuna 100.
The one who sows a seed, and he's the one who multiplies them. So as who has sowed will be worth in all things. How Isaac planted one, harvested a hundredfold.
Tunatamani uvune mara 100, tunatamani uvune mara 1000, tunatamani uvune ili utoke chini upande juu.
We desire for you to harvest a hundredfold, even a thousandfold. To harvest so as you can lead from below, so as you can come here high.
Mtolee Mungu sadaka ya shukurani baada ya Mungu kukutendea kitu.
Give to God your thanksgiving sacrifice. After God doing something in your life,
Ukiwa ulikuwa unataka kuolewa, umepata mchumba, mtolee Mungu sadaka.
maybe if you wanted to get married, now you have gotten a fiancé. Give God your thanksgiving offering.
Sasa umeolewa, mtolee Mungu sadaka.
Now you're married. Give God a thanksgiving offering.
Sasa una mimba, mtolee Mungu sadaka.
Now you're pregnant. Give him a thanksgiving offering.
Sasa umezaa, mtolee Mungu sadaka.
Now you have a child. Give God your thanksgiving offering.
Ulikuwa unatafuta ajira, umepata ajira, toa malimbuko.
You are seeking for an employment. Now you're employed. Give your first fruits.
Mshahara wa kwanza sio wako.
It's not your first salary.
Baadaye endelea kutoa zaka.
Later, keep on giving your tithe.
Fanya namna hiyo.
Do like that.
Una mifugo, toa malimbuko.
You have your cattle. Give first fruits.
Baadaye endelea kutoa zaka.
Later, keep on giving your tithe.
Tuelewe hii iwe ndio maisha yetu, kwa sababu kwa matoleo yetu tunamheshimu Mungu, na kwa matoleo yetu hayo tunaifanya madhabahu iwe na moto non-stop.
Understand this to be your lifestyle. Because by our offerings, we honor God. And by our same sacrifice, we make the altar to have the fire bila kukoma.
You shall keep the fire burning.
Utaufanya ule moto uendelee kuwaka.
You shall keep the fire burning.
Utaufanya moto uendelee kuwaka.
You shall keep the fire burning.
Utaufanya huo moto uendelee kuwaka.
May the Lord bless you.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Nyosha mkono wako kuelekea huku.
Raise your hands towards this.
Tunaombea tena mahitaji haya.
We're praying again for the needs.
Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mitume na manabii, sababisha alichokiomba mwenzetu huyu katika jina la Yesu wa Nazareti. Chochote cha familia yake, chochote cha kazini, chochote cha masomoni, chochote cha mumewe au mkewe, alichokiomba kwako, nafasi ya masomo, ada, nafasi ya kazi, kupandishwa cheo, chochote alichokiomba, ni mtaji, ni wateja kwenye biashara, ni kupata neema, ni nyumba anataka ajenge, ni biashara ikue. Baba, tenda katika maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Watu wote tuseme ikatendeke kwenye maisha ya mtu huyo kama alivyoomba kwako. Mimi napatana pamoja naye katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama mtu wa Mungu. Simama tu simama kwa haraka, simama kwa haraka mpendwa. Muda wetu tayari. Nyosha mikono yako miwili juu. Fumba macho yako alafu sema maneno haya. Mungu Baba, ninaamini mimi ni mtu mkuu.